Kwanza tuishukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa jambo hili. Tumetoka kwenye kituo cha kwanza, nimekuta vijana pale na kila mmoja na kizimba chake, ana ng'ombe wake 10. Wametengeneza hesabu zao pale, alishwe chakula cha ziada kiasi gani, kilo 2 asubuhi, kilo 2 jioni, halafu atembee kama hao wengine wanavyotembea kujiongezea lishe. Na ndani ya muda wa miezi ile wanasema 3, ng'ombe yule lazima wamefika sasa kilo za kutosha kumwezesha kumpeleka kwenye soko. Sasa hiki ndio pengine jambo ambalo linakosekana. Sasa kupitia vijana hawa tukifaulu wakalidaka hili kwamba kumbe kilimo hiki au ufugaji huu ni biashara kwa uhakika. Sasa ng'ombe umempata kwa shilingi labda 100,000 2, unakuja na mnapesha miezi 3 baadaye anakuambia sasa amepanda mpaka milioni 1, milioni 2. Kwa nini usihangaike nalo hilo? Hawa ndio watakaotupeleka sasa katika kutoa elimu walioipata, wakaonyeshe mfano ili tuweze kuona sana vijana wengine wanasema na mimi nataka kwenda, na mimi nataka kwenda. Na bahati nzuri hapa nimesikia kwamba karibu wote wametoka kwenye vyuo vya masuala ya kilimo na ufugaji na kadhalika, ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo watakuwa ni kama wananoa tu yale maarifa waliyopata kutoka darasani, sasa ni vitendo. Na umesema mwaka mzima, ambao sio muda mrefu. Mwaka mzima unaniachia kama milioni kangu 10 hivi, kwa nini siende kufanya? Ungekuwa umekaa kwa nyumbani kwa Pinda milioni 10 ungezipata kutoka wapi? Huwezi ukaipata.
Ungekula tu.
Kwa hiyo nataka niwasihi sana sana. Ni jambo kubwa, ni jambo zuri. Nimeona mwanzo mzuri sana pale. Sasa nimekuja hapa nimeona hapa kundi kubwa zaidi, ng'ombe 600, ng'ombe wengi. Na kwa hiyo sasa vijana wote hapa kila mmoja atatoka na kamtaji kake kumtosha, tuweze kufanya vizuri. Mimi niwatie moyo tu, hasa vijana waone kwamba sekta ya kilimo kwa maana ya ile ufafanuzi mpana una pamoja ni mifugo, na mifugo ni mifugo wanyama, lakini tuna mifugo ndege vile vile. Wote wako kwenye kundi lile. Lakini kwenye hili Mheshimiwa Rais amechukua na uvuvi na wenyewe tumeipa nafasi yake. Kwa hiyo tukiitumia vizuri nafasi hii, sasa hapa hakuna ile maneno maneno tu, hapa kabisa ni kwa kutenda. Toka sasa twende tukaone tunafanyaje. Kwa mira yangu sasa kwa wasimamizi ndio ile nilikuwa najaribu kulidodosa hapo. Wakitoka tunawajua hawa wametoka mkoa wa Shinyanga, hawa wametoka mkoa wa Katavi, hawa tuwaunganishe sasa katika namna ya kuhakikisha kwamba wanakuwa ndio mfano kwenye mkoa unaohusika.
Tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye ndo ametoa maelekezo ya kuanzisha hizi program atamizi. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na lengo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba tunaboresha sasa mifugo yetu na sekta ya mifugo kuwa ya kisasa, ambayo sasa italeta tija zaidi kuliko kipindi hapo cha nyuma. Na mfano mzuri ni kwenye hizi program atamizi ambazo tumekuwa tukizifanya. Wewe fikiri leo hii Mtanzania ambaye yupo kwenye hizi program, baada ya kumaliza program anamaliza anaondoka na mtaji usiopungua shilingi milioni 10. Na hiyo fedha, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu, sio kwamba atadaiwa na serikali. Yaani tukimpatia baada ya kumaliza programu yake ya mafunzo kwa vitendo, anakwenda nayo yeye mwenyewe kuendeleza kile alichojifunza. Kwa hiyo ni kwamba unaona nia njema ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha anabadilisha maisha ya mmoja mmoja. Tumeona amefanya hivyo kwenye kilimo, tunaona sasa anafanya hivyo katika mifugo na anafanya vivyo hivyo katika sekta ya uvuvi. Kwa hiyo ana nia njema na siku zote nimekuwa nikitoa rai kwa Watanzania wote kwa ujumla, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu ana deal na uchumi wa chini ambao sasa kila mmoja ataona matunda yake.